Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haya, sasa nataka tuweke kwa nguvu kabisa. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Makofi kwa Bwana aliye hai. Amen. Naomba tukae. Pendwa Baba Askofu wa jimbo hili la Kigamboni, mtumishi wa Mungu Masao, pamoja na kamati yako, mpendwa mwezeshaji wetu ambaye ametumwa na makao makuu kwa ajili ya kuja kuwasha moto mahali hapa, wapendwa waangalizi na wake zenu, wapendwa wachungaji na wake zenu, wapendwa wa idara zote, wapendwa washirika wote, na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Kipekee napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ametupa katika hizi siku tatu za nguvu, sema tatu za nguvu, ambazo Tanzania inalipuka. Tanzania inalipuka. Haleluya! Inalipuka tena sio kwa moto wa mabua, ni kwa moto ule ambao wangapi wameshawahi kuona ule moto unakoka halafu unaacha makaa. Sio mabua, makaa. Halafu yale makaa tunaendelea kuchoma na mahindi. Yale makaa tunaweza tukaendelea kuota moto. Ndio tunataka kitu cha namna hiyo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ndugu zangu, awali yote, wakati naagana na Baba Askofu Mkuu siku ya leo ya kwamba tunakwenda kuanza haya makambi, kwanza kabisa nimesema niwaletee salamu sana ya kwamba anasema anadumu kutuombea. Anatambua kabisa jimbo la Kigamboni mnafanya kazi nzuri, mnakwenda vizuri na spidi yenu ni nzuri. Sasa katika moto huu anatamani sana kuona kwamba jimbo hili linavuka viwango zaidi na zaidi. Na sisi kama idara, Mungu ametupa nafasi hii, tuko timu 7, na ndani ya timu 7 wengine wako katika kanda 6 na mimi sasa niko kwenye kanda hii mojawapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na tuko na wawezeshaji nchi nzima, na ndio maana katibu wenu Shakiwaeli Masawe, jina lake huwa linahitaji makabila kwa mfano ya Bukoba na Wahehe, ni ngumu sana kulitamka hili jina. Masawe yeye yuko kule Iringa Kusini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sorry, kule Iringa Kaskazini. Kwa hiyo na yeye anawasha moto huko. Kwa hiyo wawezeshaji nchi nzima wapo huko wanaifanya kazi. Na hapa mnaye mzee au kijana wa zamani. Haleluya, mpo na kijana wa zamani. Haleluya. Na namuona kijana wa zamani hapa anachacharika kweli kweli na moto upo. Jamani, moto upo haupo? Moto upo haupo? Haya ipo eh? Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maana kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika. Sasa nayo mambo mawili ambayo sisi kama viongozi kitaifa, nashukuru ameshatambulisha tayari, mambo mawili ambayo tunayafanya. Jambo la kwanza ambalo tunalifanya, tunataka tuwape maelekezo muhimu ya idara kwamba hii idara jamani ipo tayari, na katika miaka Huu sio wakati wa kucheza, ni wakati wa kumuinua Jehova aliye hai. Matendo makuu ya Bwana yanakwenda kudhihirika. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Tuko sawa sawa? Sasa katika hilo nataka niseme wapo viongozi katika jimbo, wapo viongozi katika section, naomba watieni moyo, simameni pamoja nao, na halafu maombi yafanyike katika hali ya juu sana, kwa sababu katika miaka 13 ya moto wa mwisho tumesema hivi, ndio maana Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake, pamoja na halmashauri kuu, jamani, pamoja na waangalizi na wachungaji nchi nzima, tukapitisha kwa azimio moja ya kwamba katika miaka 13 ya moto wa mwisho tunataka maombi yawe kichocheo cha uamsho, uamsho mpaka uenee. Hizo amina mbona zinitii moyo? Wapendwa, amina wapendwa. Na naomba kabisa katika hiyo sehemu yangu ya kwanza nayoifafanua ya kwamba tunayo miongozo ambayo miongozo ipo, naomba upate, itakusaidia sana kuendelea kuifahamu hii idara. Na ndani yake pia huu mwongozo una kitu kinaitwa falsafa ya maombi. Unajua watu wengi wamepotea kwa sababu hawajui katika swala zima nini la maombi. Wengine hujawahi kuona kwa mfano hata imani potofu, manabii wa uongo wameinukia hapo hapo, anasema Mungu amesema na mimi, kumbe alipitilizwa mle mle kwenye maombi, wala hakujua vitu vingine. Mwisho akajazwa mpaka manguvu ya giza, akafikiri ni Roho Mtakatifu. Kumbe angekuwa na uwezo wa kupembua katika swala la maombi, wala asingefikia huko. Sasa Mungu ametukumbuka, TAG tayari idara ya maombi ipo, na moto utawaka, utawaka mpaka kieleweke. Sema amena kubwa. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Naomba sasa, jambo la pili, naomba nikupe andiko fupi tu ambalo likutie moyo. Najua mtapata mahubiri mengi kwa mwezeshaji, kuna masomo mengi, lakini nikupe hii kwa dakika hizi chache, maana nikitoka hapa bado tunaelekea kwenye majimbo mengine. Huu ni msafara, maana yake hapa nikichomoka ni kuchomoka, ni kuelekea majimbo mpaka kusongea wapi tunakwenda. Mungu wetu ni mwema sana. Amen. Sasa hebu nikupe andiko hili. Yeremia sura 29 mstari wa 12. Biblia inasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Mtafute Bwana kwa moyo wako wote. Hicho ndicho nataka niseme na wewe. Tafute Bwana kwa moyo wako wote. Tafute Bwana kwa moyo wako wote. Ndugu yangu, nataka nikwambie, katika eneo hili Mungu anatamani aone kitu kikubwa. Alitamani na anaendelea kutamani aone watu ambao wanamtafuta kwa bidii, ambao wanaweka bidii binafsi, kama mwezeshaji wetu alivyosema, anaweka bidii binafsi inayoweza kumsaidia katika kuendelea kumwona Mungu katika maisha yake. Ndugu zangu wapendwa, hakuna jambo zuri linaweza likaja hivi hivi. Lazima bidii binafsi iwepo. Na bidii binafsi ikiwepo katika jambo lolote lile katika maisha, nakwambia hivi, huwezi ukabaki vile ulivyo. Unavotia bidii unaongeza hatua nyingine katika maisha. Unavotia bidii unaongeza hatua nyingine katika maisha binafsi ya kiroho. Unavotia bidii kuna kitu kingine Mungu anakifanya katika maisha yako. Jamani, haleluya! Na ndiyo maana katika miaka 13 ya moto wa mwisho tumetangaza ya kwamba tutatia bidii kwa washirika wote, kwa wachungaji wote, kila eneo maombi yajae mpaka tumuone Bwana akitenda mambo ya ajabu, mambo makubwa, mambo ambayo yalitabiriwa tunataka tuyaone katika kizazi hiki. Na moto ukishuka, ayayayayayayaya, na waambieni hakuna kitakachosalia. Ni viwete kutembea, ni viziwi kusikia, ni bambo kutembea, ni kila jambo kukaa sawasawa.
Hebu nisikie makofi kwa Yesu aliye hai. Nisikie makofi kwa Yesu aliye hai. Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Tikisa jirani yako, mwambie mtafute Bwana mpaka aonekane. Mwambie jirani yako mtafute Bwana mpaka aonekane. Tikisa jirani yako, mwambie mtafute Bwana mpaka adhihirike. Mwambie mtafute Bwana mpaka aonekane na atende kitu. Haleluya! Haleluya! Natangaza wenye bidii, wenye moyo wa bidii, wenye kumtafuta Bwana hawatabaki hivyo walivyo. Tutapaa kama tai, tutapanda viwango na viwango, tutamuona Jehova, tutamuona mwanaume wanaume akitenda kazi katika kanisa la TAG. Moto umewaka. Natangaza moto umewaka. Na kama moto umewaka, hii ni saa ya waombaji, hii ni saa ya wainjilisti, hii ni saa ya wachungaji kumdhihirisha mwanaume wa wanaume katika majimbo, katika seksheni, katika makanisa. Na moto ukiwaka hakuna azuiae, hakuna azuiae. Moto ukiwaka ni viwete kutembea, moto ukiwaka viziwi kusikia, moto ukiwaka mabubu kuongea. Kumwangalia usoni, muulize mara mwisho Mungu kutumia ni lini? Mwambie hivi, kama hujatumiwa bado, hizo nyakati zimepita. Mwambie hizo nyakati zimepita. Huu ni wakati wa gari. Sikiliza, gari walinaenda sheli, linajaza mafuta, likishajaza mafuta alafu linaondoka, linakwenda kufanyia kazi. Sasa jaza mafuta ya kutosha, jaa mafuta ya kutosha, jaa mafuta ya kutosha, na moto wake jimbo la Kigamboni, moto wake, moto wake, moto wake. Na moto ukiwaka, natangaza hakuna kitakachosaidia. Na waambieni waganga watakuja kukabidhi nyungo wenyewe, wachawi watakabidhi nyungo wenyewe, mavigagula watakuja wenyewe, makanisa yataongezeka, watu wataanza kuja wenyewe, watu wataanza kuingia makanisani wenyewe, maana moto wa mwisho unawaamuru wenyewe, wanakuja. Halo, halo, halo. Ulishawahi kuona? Ulishaona kande ziligoma kwenye moto? Hakuna kande iliwahi kugoma. Halo. Iliwahi kugoma? Hakuna. Weka pale. Umewahi kuona nyama imegoma kwenye moto? Kama hujawahi kufanya hivyo, chukua kidole chako kwa kwenye moto kwa habari. Hakuna ambacho kimewahi kugoma. Moto ukishuka unaunguza kila kitu, unateketeza kila kitu, kila kitu. Ni maombi yangu jimbo la Kigamboni, moto wa Bwana unaposhuka ukatende makubwa, ukafanye maajabu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai, piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hebu simama, tikisa watu wawili watatu, simama, tikisa watu wawili watatu, wakati wa uamsho, tikisa watu wawili watatu, wanne, watano. Ay, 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 ay. Ho, ho, ho. Hebu mwambie, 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 mwambie. Mwambie, ukiona amekuja amepoa poa, mwambie usiniambukize kupoa. Mwambie usiniambukize kupoa. Haya, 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 nisikie makofi kwa Yesu. Nisikie makofi kwa Yesu. Nisikie makofi kwa Yesu. Natangaza siku ya leo ya kwamba moto umeshuka katika kongamano hili. Bwana anakwenda kujitwalia makamanda wa mstari wa mbele watakaobeba bendera ya Yesu, wataipeleka mahali kote. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa uamsho umewaka, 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 umewaka. Bwana anawatafuta watu, Bwana anatafuta moto, na moto kisha waka, Bwana yuko tayari, Bwana yuko tayari, Bwana yuko tayari, Bwana yuko tayari. Kanisa la Bwana, Bwana yuko tayari. Raba shaka raba rikatarabo shaka. Na mikono yako juu. Nauona moto, nauona moto, nauona moto.
Yakakaka shatarabo shaka. Ninauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto, nauona moto. Bwana yuko tayari kwenda na wanaokwenda. Wale walio tayari moto huu uende pamoja nao. Mungu anafanya jambo. Nataka nikwambie, Bwana nimemleta kwenu. Mungu amenituma kwenu. Bwana amemtuma mwezeshaji. Kuna jambo linatokea. Nikubariki leo. Bwana nataka nikubariki leo. Nguvu ya Mungu itashuka hapo ulipo. Matendo makuu ya Bwana yatashuka ndani yako. Hebu jiondoka kwenye mazoea. Ondoka kwenye mazoea. Ni wakati wa kutembea kwenye viwango vya kimungu, kwenye viwango vya kimungu. Raba shaka raba rikatarabo shaka. Tayari Bwana anaenda nao. Walio tayari Bwana anasimama nao. Raba baba raba baba baba ya baba baba ya baba baba baba. Kivile ulivyo, wala hutakuwa wewe. Huduma yako inaenda badilishwa, huduma yako inakwenda kubadilishwa. Raba baba baba ya baba baba raba yanda raba baba raba yanda raba baba. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ile kiu ulionayo jiachilie. Jiachilie, jiachilie ile kiu ulionayo. Bwana anakwenda kufanya kitu. Bwana anakwenda kufanya jambo. Rakashaka ya baba baraba ya darabakata ya katarabashaka ya baba baraboria ya ndorobosika ya ndarababara shakakakaka ekekekeke yambarabosa yambarababarika yatarabasaya yandorobosaya. Naona walio tayari, walio tayari kutembea na moto huu, Bwana ameanza kuwagusa, Bwana ameanza kuwatembelea, Bwana ameanza kufanya jambo, Bwana ameanza kufanya kitu. Yakataraba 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 shaka. Bado pigo moja, bado pigo moja, bado pigo moja. Raba shaka raba. Inua mikono yako juu kabisa, na huduma yako itabadilika. Naona huduma yako inabadilika. Kuna mambo makubwa. Bado pigo moja, bado pigo moja. Inua mikono juu kabisa. Nguvu ya Mungu itakayoshuka hapa, wengine hamtaistahimili, wengine hamtaistahimili. Haya, haya, kwa jina la Yesu, naachilia upaka, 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 upaka. Moto, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto, moto, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Walio tayari Bwana amewagusa, Bwana anawagusa, Bwana anawagusa, Bwana anawagusa, Bwana anawagusa, Bwana anawagusa, Bwana anawagusa. Kuna watu huduma zao zinabadilishwa, zinaingia viwango vipya, inaingia viwango vipya. Ya rarababa ya kaka kaka. Hey, hey. Jesus, Yesu, Sante Yesu, pokea vipawa na karama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hasenina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipa. Hebu weka mkono wa kushoto kifuani pako, wa kulia inua juu. Sema, e Roho Mtakatifu, nipo tayari kutembea katika mabadiliko. Vile utakavyotaka ndivyo nitafanya. E Roho Mtakatifu, Katika kambi hii sitaondoka vile nilivyo, bali Bwana nitarudi nikiwa na viwango vipya ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, na nitatembea katika uamsho na nitauishi uamsho kuanzia sasa na hata milele katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na pigia Yesu makofi. Shangilia kwa sababu ni mwema. Shangilia kwa sababu ni mwema.